Asifiwe. Mara ya mwisho niliposimama hapa nisema nitajibu maswali matatu. Swali la kwanza ni kwa nini ili tumjue Mungu ni lazima yeye ajifunue kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tafsiri ya ufunuo na nikasema swali la kwanza nalotaka kulijibu ni kwa nini hatuwezi sisi kumjua Mungu mpaka yeye ajifunue. Na siku ile nilisema sababu moja tu. Nikasema sababu moja inaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza inayosababisha tusimjue Mungu mpaka yeye mwenyewe aamue kujifunua inaitwa dhambi. Kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza wa pili Biblia inasemaje? Lakini maovu yenu yamewafarikisha nini na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata msiuone, na yeye hataki kusikia. Nikasema dhambi inakuwa kama giza. Tunapokuwa dhambini tunakuwa, Biblia inasema tuko gizani. Na mtu yote aliye gizani hawezi kuona kitu kingine chochote. Ni mtu wa kupapasa papasa. Na inategemea na giza, lakini dhambi ni giza nene, giza totoro. Ndio maana Biblia inasema Mungu alipotuokoa alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza mahali pa nini? Pa nuru. Inahitaji utoke kwenye lile giza ili uweze kuona. There are things about God you cannot see kama dhambi iko kwenye maisha yako. Kwa sababu dhambi kwa nature yake ni kama ukuta unaotutenganisha sisi na Mungu. Kama mimi ningechukua mfano mzuri ningetumia hii nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa, kinachoendelea nyuma ya hii nguzo huku sioni, si ndio? Lakini nyuma hapo saa nyingine kuna mtu amekaa. I cannot see. Kwa sababu kila ninapoenda naishia hapa. Nikifanya hivi bado naona this is sin, hii ni dhambi. Ndivyo inavyofanya. Ndio maana Biblia mahali pengine inasema Yesu alipokufa msalabani alikiondoa kiambaza kilichokuwa kinatutenga sisi na Mungu, kilichokuwa kinafanya tusiweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nisema sababu hiyo kwamba tunashindwa kumuona Mungu mpaka ajifunue kwa sababu ya dhambi. This is why Mungu analazimika kuja kutufuata huko huko kwenye giza, afanye nini? Atutoe huko. Na yeye akija, Biblia inasema nayo nuru yang'aa wapi? Haleluya. Yesu alipodhihirika kama nuru, aliposema mimi ni nuru ya ulimwengu, anasema nalo nuru yang'aa gizani. Lazimika aje gizani tulikokuwa ili awe nuru atusaidie kuona tukiwa kule gizani. Alafu tukishaona atutoe kutoka kule gizani atulete mahali pa nuru. Ndio maana Yesu alilazimika kuwa mtu kama sisi, abebe mwili kama sisi, aje akae na sisi hapa huko gizani huko. Aliwahi kusema mahali pengine, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, when he came then we were able to see. Alipokuja Yesu tukaweza kuona. Alituonesha jinsi Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. So kitu kimoja kinachozuia watu wasimuone Mungu ni dhambi. Lakini viko vitu vingi ambavyo sitatumia muda kuvisema. Kitu cha pili kinachosababisha watu wasimuone Mungu kwenye maisha yao ni mtu anapokuwa mtu wa mwilini sana. Carnality. Bwana Yesu asifiwe. Mwili, carnality. Ninaposema mtu wa mwilini manake mtu anapokuwa kwenye tabia ya asili bila msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani mtu anapoishi kama mnyama, unaishi kwa instinct. Kwa lugha nyingine ya kibiblia wanaita kuenenda katika mwili. Haleluya. Unaenenda katika mwili sana. Yaani ukiwa mtu unayefuata hisia zinakutaka ufanye nini, hauwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu sometimes unahitaji kwenda kinyume na hisia zako na mwili unavyotaka ili uone vitu vya Mungu. Mwili utakwambia lala, lakini kumbe saa hiyo unatakiwa uinuke tu ukae uombe. Hello? So when you are too carnal, ukiwa mtu wa mwilini sana, unafuata sana nia ya mwili. Yaani ile asili ya mtu ambayo haina Mungu ndani yake. Naposema kuenenda kwa mwili, maana yake ni kuishi kwenye maisha halisi ya mtu ambayo haongozwi na Mungu, anafuata hisia. Nasikia njaa nakula, nataka kulala nilale, natamani msichana nilale na msichana. Ukiishi maisha ya hivyo hauwezi kumuona Mungu, kwa sababu kumuona Mungu inahitaji kwa kiasi kikubwa kuzuia vitu vingine vya mwili ili uweze kuwa na room ya kutafakari Na kuangalia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mtu wa mwilini sana, Biblia inasema basi mwanadamu wa tabia ya asili kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 hayajui mambo ya Mungu. Biblia inasema kwa sababu mambo hayo yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Nisema tabia ya asili. It is the natural thing of the flesh, yani tabia ya asili katika mwili wa mtu. Hawezi kujua mtu anayeishi kwenye tabia ya asili, kwa sababu mambo ya Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya, you have to come to a point ambako utaamua kuunyamazisha mwili ili uruhusu tafakari ya mambo ya juu zaidi ya mwili. Ndio Biblia kwenye Wakolosai pia inasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yatafakarini hayo, sio mambo yaliyo katika nchi. Stop thinking mambo ya Yesu. Anasema acha na mambo ya kwamba nile nini, ninywe nini, nifanye nini. Sema hata watu wengine wa mataifa wasiomjua Mungu wanashughulikana na hivyo, si ndio? Haleluya. Hiyo ni sababu ya pili inatufanya tusimuone Mungu na inamlazimisha Mungu ajifunue kwanza. Sababu ya tatu inayotufanya tusimuone Mungu mpaka ajifunue ni kwa sababu akili za wanadamu zina kikomo na Mungu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Human mind is limited. Uwezo wetu wa kibinadamu na akili zetu zina limitation. Yaani kuna mahali ukifika akili yako haiwezi kujua zaidi ya hapo, isipokuwa Mungu mwenyewe atokezee akusogeze hatua nyingine. Dimensions and levels. Bwana Yesu asifiwe. There are levels in intelligence. Kuna kiwango ambacho akili ya mwanadamu inaweza kufikia ikagota. Beyond that huwezi. Unahitaji Mungu mwenyewe akuoneshe kwamba kuna hatua zaidi. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza ile tumesoma sura ya pili inasema mambo ambayo jicho halijayaona, sikio halijayasikia, wala hayajaingia katika moyo wa, haleluya. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, Mungu anatufunulia sisi kwa Roho. Kwa there are things, yako mambo ambayo wanadamu hawawezi kujua. Yako mambo ambayo macho ya wanadamu hayajapata kuona na Mungu anaweza kukuonesha. Lakini anakuonesha kwa Roho Mtakatifu. So kuna kiwango ambacho Mungu mwenyewe lazima akubebe na akuingize ili uweze kuona hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unahitajika Mungu mwenyewe akubebe akuingize kwenye hiyo dimensions. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu your mind is finite. Akili ya mwanadamu ina kikomo, iko limited, inafikia mwisho. Wakati kina cha Mungu, God's depth is eternal. Kina cha Mungu ni cha milele. Haleluya. Tutaendelea kumjua Mungu milele yote na hatutammaliza. Hello. Otherwise kama tutafika mahali tutamjua 100%, then he ceases to be God, kwa sababu tunamjua kila kitu. Tutaendelea kumjua. Tutaendelea hata tukitoka hapa tukienda mbinguni tutaendelea kumjua. It's just another dimension, ni kiwango kingine cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu nyingine nikwambie kwa nini Mungu mpaka ajifunue. Kina chako cha kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiasi gani unampenda Mungu? Kuna mambo huwezi kujua mpaka umeongeza kiwango chako cha kumpenda Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kujua mambo fulani ya Mungu until your love for God is so genuine. Mpaka ifike hatua upendo wako unaompenda Mungu uwe wa kweli sana. Na Biblia inasema mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, mambo ambayo hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Na Yesu alisema na huku ndiko kumpenda Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si. Na kuzishika amri za Mungu ni dedication, ni kujitoa, ni kiwango, ni level ya kujitoa. You have to be given to the things of God. Hallelujah. Lazima uwe mtu ambaye umejitoa 100% kwenye mambo ya Mungu, na Mungu atakusogeza kuingiza kwenye hatua nyingine. So ukiona kuna vitu vya Mungu una struggle navyo, unashindwa kujua, question your dedication kwenye mambo ya Mungu. Jiulize, how much have you surrendered to the Spirit of God? Kwa kiasi gani wewe umejiachia, umejitoa kwa Roho wa Mungu aongoze maisha yako? Kwa sababu Biblia inasema Sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali tumepokea roho atokaye kwa Baba. Kwenye Wakorintho sura ya pili, unaweza kwenda ukasoma ile sura yote. Makusudi tuyajue yote tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. The reason Mungu amekupa Roho Mtakatifu ni ili akuoneshe, akujulishe mambo ya Mungu. Na Roho Mtakatifu akujulishi hivi hivi. Your level of surrender ndio inayoamua anakuingiza kwenye hatua gani. Unajua kwa nini Roho Mtakatifu anafanya hivyo? Ngoja nikwambie, kwa sababu falme zote ziko protected na siri. Hakuna ufalme usio na siri, ni ufalme ambao umeshakuwa destroyed. Every kingdom is protected by a code of secrecy. Yaani ufalme wowote usio na siri ni ufalme umeshaharibika. Hata ndoa yako, hata maisha yako yako protected na code of secrecy. Mungu hawezi kumuonesha mambo yake kila mtu. Halo? Ndio maana Biblia inasema anawaonesha wale wampendao, the people who are given to him, the people who are willing to die for him, the people who are dedicated to him. Ndio Mungu anawaonesha. Kwa nini? Kwa sababu there is a code of secrecy. Kuna mtu mwingine akioneshwa tayari anaenda kuvuruga, anakuwa sababu ya uharibifu kuingia. Halo? Kwa sababu ya uchanga, sababu ya moyo nusu nusu. Every kingdom is protected by the code of secrecy. Ufalme wowote unalindwa na siri. Ndio maana Biblia inasema ya sirini ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu tuyatende. Kwenye kitabu cha Mithali, sijui I think ni sura ya 8 au something, inasema ni utukufu wa Mungu kuficha mambo na ni utukufu wa mfalme kuyachunguza mambo. Bwana Yesu asifiwe. The glory of God is in hidden stuff. Utukufu wa Mungu uko katika mambo yaliyofichika, mambo ya siri. Ukitaka kutembea kwenye viwango vya juu vya utukufu, you have to understand the deep things, the secret stuff. Na Biblia inasemaje? Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Amen. Watu wanaomcha Mungu, wanaompenda kwa mioyo yote, Mungu anafunua vitu anawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So that is question number 1. Sina muda mwingi wa kudili na hilo. Swali la pili nisema ni nini? Swali la kwanza nisema Mungu anapojifunua anakusudia nini? Hallelujah. Swali la kwanza, kwa nini ili tumjue Mungu lazima yeye ajifunue? Swali la pili, Mungu anapojifunua anakusudia nini? Na nilisema hivi, every time Mungu anapojifunua, maana yake anakubeba akuingize kwenye kiwango kingine cha kumjua. Haleluya. Na kukuingiza kwenye kiwango kingine, it is a sign of trust. It is a sign of ni dalili ya kuaminiwa, ni dalili ya kina cha uhusiano wako na Mungu kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapojifunua manake anataka kukuingiza kwenye kiwango kipya cha fellowship, sema fellowship, cha ushirika ambao ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. So utabaki na ibada ya juu juu kama hujafika mahali pa Mungu kujifunua kwenye maisha yako. Ukiona mtu ana kina cha tofauti cha ibada, ukiona mtu akisimama akiabudu, depth yake ni ya tofauti, uwe una uhakika kuna mahali Mungu amemsogeza, amemuingiza. Uwe una uhakika kuna kitu anajua kuhusu Mungu ambacho wewe hujui. Halo? So Mungu anapojifunua anacholenga ni ibada. Halo? Ni relationship. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Anachotafuta Mungu kwenye maisha yako anapojifunua ni ibada. Ni ibada, sio kitu kingine. Na ibada ndio basis ya relationship yetu na Mungu. Ndio msingi wa uhusiano wetu sisi na Mungu. Mahali tunapokutana na Mungu sisi ni mahali pa ibada, at the place of worship. That is where we encounter God. Kwenye madhabahu ya ibada ndio mahali pa mabadilishano ambapo sisi tunapeleka ubinadamu wetu na utu wetu kwa Mungu ili yeye atuvike divinity, atuvike ule utukufu wa kiungu, atuvike ile nguvu ya kwake inayoweza kunyamazisha uharibifu usije kwenye maisha yetu, inayoweza kutusaidia katika shida, inaweza kutusaidia tukawa tunaishi kwenye viwango ambavyo watu wa kawaida wanaweza wakashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
So Mungu anapojifunua maana yake anakusogeza, anataka ibada, anataka kina, anataka kina cha mahusiano. Ndio sababu Mungu anajifunua. Hakuna kitu kingine, relationship depth. Na Mungu anapojifunua, swali la tatu nisema ufunuo wa Mungu unahusisha vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. The revelation of God inawezekana vikawa vitu vingi, lakini ufunuo halisi wa Mungu utakuwa na mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kukuambia vitu vingi, lakini the real revelation of God inakuwa na mambo mawili. La kwanza ni utukufu wa Mungu. Sema utukufu. Utukufu. Ninapozungumzia utukufu wa Mungu, nazungumzia Mungu jinsi alivyo ndani. Mungu kujionesha yeye kwa ubora wake, kwa quality alionayo ndani. Bwana Yesu asifiwe. That is the glory. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapojifunua atakuonesha kiwango fulani cha vile alivyo. Anakusogeza ili umjue zaidi. God gets personal. Anakuwa kibinafsi na kujifunua yeye kwa ubinafsi wake zaidi jinsi alivyo. Ili wewe ukimuona na wewe uweze kwenda. Biblia inasema kilindi husemezana na kilindi. Kile kina unachomuona you can go to the same level na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye ufunuo wa Mungu utakina kuwepo ambacho ndio major, ambacho ndio kitu kikubwa ni glory, ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wa Mungu. Na mtu yoyote ambaye Mungu anajifunua kwake naye akauona utukufu wa Mungu, kinachofuata ni ibada. Ndio maana ukisoma habari kwa mfano za Musa, tuko kwenye kitabu cha Kutoka. Musa aliposema nitasogea kwenye kile kichaka, kwenye ile kijiti kicho kwa kiungo, alisema nitasogea nione hii ajabu. Mungu aliposema naye, aliposema tu mimi ni Mungu, what happened? Biblia inasema Musa akafunika uso wake, akafunika, hide his face, kwa sababu aliogopa. Sema aliogopa. The fear of God comes. Kicho kinazaliwa. Mungu akijifunua tu, akijifunua kwenye dimension fulani, kwenye kiwango fulani, lazima izalishe kicho ndani ya mtu. Hello? Fear of God inakuja na mtu anafanya nini? Anaenda kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi ukakutana na Mungu ibada yako ikabaki vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani ukamuona Mungu ibada yako ikabaki vile vile. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wengine wote wanaofuata, watu waliokutana na Mungu. Isaya alimuona Mungu kwenye Isaya sura ya 6, Biblia inasema katika mwaka aliyokufa Mfalme Uzia na alimuona Bwana. Si ndio? Kwenye Isaya sura ya 6. Biblia inasema Isaya alipomuona Mungu, alipoona yale mambo aliyoyaelezea pale, makerubi wale na nini, anasema nikasema ole wangu mimi, maana ni mtu mwenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Bwana mfalme. Majuto yakaingia ndani yake kwa sababu ya uovu na uchafu. The fear of God came to him. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel, kasome watu kama Ezekiel kwenye kitabu cha Ezekiel. Ezekiel alipoona, anasema nilianguka mithili ya mtu aliyekufa chini. Anasema sauti, niliposikia ile sauti yake akiongea na mimi, roho ikaniingia, ikanisimamisha kwenye miguu, nami nikamsikia yeye aliyesema nami. Hello. Always mtu anayekutana na Mungu, hofu ya Mungu, fear, kicho kinazaliwa ndani yake. Kikutana na mtu hana hofu ya Mungu, hajamuona. Hello. Hajamuona. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha kwanza ni utukufu. Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza alikutana na Yesu. Biblia inasemaje? Anasema na alipogeuka akamuona, anaelezea aliyemuona. Uso wake unang'aa kama jua. Mavazi ni meupe. Kifuani ana mkanda amefunga wa dhahabu, miguu kama shaba iliyosuguliwa sana. Mdomoni mwake unatoka upanga ukali, upanga mkali ukatao kuwili. Sauti yake kama sauti ya maji mengi. Anasema nilipomuona nilianguka mithili ya mtu aliyekufa chini flat. Hakuna mtu anamuona Mungu ibada isizaliwe ndani yake, hayupo. Hello. So kitu cha kwanza kwenye revelation of God is always the glory of God, kwa sababu ndio kinacho utukufu wa Mungu unapodhihirika ndio unaosababisha ibada izaliwe. Hicho ni kitu kimoja. Kitu cha pili, utukufu wa Mungu ndio unaosababisha transformation.
Mtu hageuki, haachi tabia mbaya mpaka utukufu wa Mungu umeonekana. Halo. Hii biashara tunakaa kanisani, watu wanazini wanakuja kuimba kesho, wanafanya hivi wanakuja kuimba kesho, hawajamuona. Halo. Kwa sababu ukimuona you get transformed. Halo. Ukimuona unageuzwa. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu kwa Bwana kama kwa jinsi ya kioo, tunageuzwa kutoka utukufu hata utukufu kadri ya utukufu ule ule utokao kwa Bwana. So when you see God then you are able to be like him. Unageuzwa ili ufanane naye. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewa. So the glory saves that. Utukufu unasaidia hiyo kuzalisha ibada na kugeuza maisha ya watu. Kugeuza maisha ya watu. Mungu uliyemuona ndiye Mungu unayefanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kinachokuwa kinapatikana ufunuo, Mungu anapojifunua, ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The second thing is the power. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa Habakuki, I think ni sura ya 3, inasema mahali penye uwepo wa Mungu ndipo ambapo umefichwa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. In Habakkuk I think chapter 3 kuna mstari pale sio wa 9 sio wa 11. Inazungumzia kwamba in the presence, uweponi mwa Mungu ndipo ulipofichwa uweza wake. Kwa Mungu hawezi kudhihirisha utukufu wake alafu nguvu zake zisionekane. Hamna kitu kama hicho. So kitu cha pili kitaonekana ni nguvu za Mungu. Halo. And why Mungu anadhihirisha nguvu zake? Ni ili kupambana na kila kitu kilichokuwa kinaweza kikakutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana na kila kitu kilichokuwa kinaweza kikakutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akidhihirisha utukufu, miujiza haiko mbali. Halo. Miujiza haiko mbali kwa sababu kwenye utukufu pia ndipo zilipofichwa nini? Nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninapofundisha hii nitakuwa na deal na kitabu cha Kutoka. Miujiza yote aliyoifanya Musa Misri huwezi kuielewa usipoelewa ufunuo wa Mungu kwenye kichaka cha moto kilichokuwa kikiungua. You first have to see Mungu akijidhihirisha kwenye kijiti cha moto. The same God who revealed himself there ndiye aliyeleta na nini? Na nguvu. Kwa lugha nyingine, unisikilize wewe uliyepo hapa kanisani. Hakuna muujiza anaoufanya Mungu for the sake of just doing a miracle. Hiyo wanafanya wafanya mazingaombwe na wana maigizo. Mungu anapofanya muujiza, nyuma yake lazima kuna utukufu ulitangulia. Kwa sababu lengo la muujiza ni kukusogeza mahali pa ibada zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Am I making myself clear? Kwa hiyo achana na hii biashara ya kwamba mtu anakuja kwamba nikuoneshe kwamba mimi nina nguvu za Mungu, anaanza kumwekea mkono Diana hapa, mnamuona anarukaruka, mnasema kweli ana nguvu za Mungu. Sema maigizo. Hayo ni maigizo. Hello. Kwa sababu mwisho wa siku it glorifies the man kuliko kumtukuza Mungu. Mnaanza kusema yule ana nguvu. Haikusaidii chochote kumwabudu Mungu wala kumjua Mungu. Hello. Kwa hiyo mtu akisema Mungu amenionyesha ufunuo, alafu mkaona watu wanapita pale kwa sababu ya huo ufunuo, amenionyesha ufunuo, watu wanarukaruka, wanarukaruka, wanarukaruka. Mwisho wa siku maisha ya wale watu baada ya yale mambo hawana ibada, hawana chochote, hawana nini. What does it mean? Kwa mfano mimi, why did I dismiss kile kitu cha kule Loliondo? I dismissed it for one reason. Ilikuwa haina kuongoza watu kwa Yesu. Yaani ulikuwa ukienda ukinywa kikombe, nenda. Hivi Mungu anapotumia nguvu zake aje afanye muujiza kuleta ukombozi, ili iwe nini? Mungu anataka tu upone, ili iwe nini? Eh? Mungu anapodhihirisha nguvu zake, lengo lake ni kujulikana ili watu wamwabudu yeye. Kwa hiyo watu wale walikuwa wanaenda wanakunywa kikombe, wakishapona anawaambia wanarudi tena kunywa bia. Anarudi tena kwenye ulevi. Aliyekuwa na ukimwi eti kapona, arudi tena kwenye uzinzi. What is that? Mungu afanye biashara ya hasara. Kasoma kwenye kitabu cha Kutoka.
Mapigo 10 aliyokuwa anayafanya Mungu Misri. Unajua hii ndio shida ya watu kutoelewa Biblia. Ile story ya Israeli kutoka Misri is the story of salvation. Ni story ya wokovu. Mungu amehubiri wokovu kwenye ile story. Halo? Mungu wakati anapiga Farao anafanya yale mapigo, lengo lake lilikuwa nini? Utakapokwisha kuwatoa hao watu katika hiyo nchi ya Misri, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. God was driving them to the point of worship. Mungu alikuwa anawadrive Israeli kwenda mahali pa ibada, wafike mlima Horebu, kwenye mlima wa Mungu wakaabudu. Ndio maana walipotoka Misri, kituo cha pili kilikuwa wapi? Horebu, kwenye mlima wa Mungu. Halo. Kwa hiyo you can understand every miracle in the way it takes you closer to God. Namna pekee yake ya kuelewa muujiza ni vile unavyokupeleka kwa Mungu. Muujiza wa kukuponya tu ili urudi ukakae na yule boyfriend wako, achana na huo. Kwa nini siku hizi miujiza imekuwa adimu? Miujiza imekuwa adimu kwa sababu tumeiondoa kutoka kwenye lengo lake la msingi. Tumeiondoa kutoka kwenye kumdhihirisha Mungu na utukufu wake. Tumeiondoa kutoka kwenye kutudrive kwenda mahali pa ibada. Tumeifanya miujiza iwe ni kama matokeo ya mwisho peke yake. Kisha kuwa na miujiza basi, ishara na miujiza zitafuatana nao. Zikufuatane na wewe kwenda wapi? Halo? Kitu cha kwanza unatakiwa ukione ni Mungu aliyejifunua kwenye kijiti cha moto kilichokuwa kiungua kiteketei, na aliyesema mimi kwa mkono wangu ulio hodari nitawatoa katika hiyo nchi. Kwa nini Mungu alikuwa anawatoa? Ili awalete kwake. Mungu alikuwa anawatoa Misri ili awalete kwake. Walikuwa wanatoka kwenye utumwa wa Misri waje kwenye utumwa wa kuwa watumwa wa Mungu. Halo? Waache kutumikia miungu ya Misri waje kumtumikia Mungu anayeishi. Na kwa nini Mungu alitumia nguvu? Kwa sababu Israeli walikuwa wanaamini katika nguvu za miungu ya Misri. They believed kwamba miungu ya Misri iko very powerful, ndio maana wakawa watumwa. Halo? Otherwise wasingeamini hivyo, wasingekuwa watumwa. Na usifikiri waliamini hivi hivi, waliona matendo ya ile miungu ya Misri. Kwa miaka 400 walioneshwa matendo ya miungu ya Misri kiasi kwamba mioyo yao ikatekwa, wakakubali kwamba miungu hii ina nguvu. Halo? Wakaamua kutulia ili wasipate hasira ya ile miungu. Na Mungu anapokuja sasa, lazima ajioneshe kwamba yeye ana nguvu kuliko miungu ya Misri, ili waachane na hii biashara, wamfuate Mungu wa. Kama unafikiri nakutania, kaangalia yale mapigo 10. Musa alivyoweka fimbo chini, wachawi wakaweka nayo ikawa nyoka. Ila ili Mungu ajioneshe kwamba ana nguvu, nyoka wake akala hizi. Halo? Alipofanya ya pili, nao wakafanya. Alipofanya ya tatu, nao wakafanya. Alipofanya ya nne, wakasema hii ngumu. Halo? Wakasema hii ngumu. Wakamwambia Farao, hiki ni chanda cha Mungu. Halo? Kuanzia hapo Mungu kabadilisha gia. Halo? Lakini jamaa pamoja na kuona kwamba hii bwana huyu Mungu ana nguvu kuliko sisi, lakini bado walikuwa wana kiburi kwamba hatuwezi kuwaachia. Mpaka Mungu alipofika hatua ya 10 akamwambia sasa tamuonesha kazi. Halo? Mungu alipokata watoto, jamaa akasema bana nendeni. Hata walipotoka moyo ukarudi tena, wakasema twendeni tukawarudishe. Watoto wameshakufa sasa, tuna nini kimebaki? Twendeni tukawarudishe. Halo? Walipoenda kuwarudisha, Mungu kawazamisha kwenye bahari ili wasirudi tena. Baada ya hapo sasa Israeli alipovuka bahari, what happened? Ibada ikazaliwa. Biblia inasema Miriamu akamwimbia Mungu. Ibada ikazaliwa. Kwani wameona matendo. Haleluya. Na kutoka hapo break ya pili wakapita mara wakafanya fanya mambo yao ya kijinga, lakini mwisho wa siku wakafika wapi? Horebu, mlima wa Mungu. God separated them for himself. Lengo la miujiza ni kukutenga kwa ajili ya Mungu. Lengo la miujiza ni kukusogeza kwa Mungu. Muujiza wowote ambao unafanywa huko mtaani unauona unafanywa tu for the sake of doing. Achana na hiyo habari. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu anapojidhihirisha, ufunuo unabeba vitu viwili, unabeba nguvu za Mungu, unabeba utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni ili wewe umjue, so that he gets personal. Ikiwe ni kitu binafsi kati yako wewe na Mungu, ili ugeuzwe moyo uweze kumwabudu. Na kama kuna kitu chochote ikiwa kinasumbua, kinakuzuia usiweze kuwa na ibada na Mungu, the power of God is there to deal with it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Can I take it further? Hatua nyingine zaidi. Sasa nisikilize, ufunuo una sura mbili.
Theologically, wa theolojia wanasema ufunuo uko kwenye makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Theologically, sitakuingiza sana kwenye darasa la theolojia. Wanasema hivi, ufunuo una makundi mawili. Kundi la kwanza wanaitaga kwenye Kiingereza general revelation. Ufunuo ambao mimi kwa tafsiri ya Kiswahili isiyo rasmi niseme ufunuo wa kawaida. A general revelation. Ufunuo wa kawaida. Haleluya. Na kundi la pili wanaita special revelation, ufunuo maalum. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi tafsiri za Kiswahili sio rasmi sana, lakini utazibeba hivyo hivyo. General revelation ni nini? Ni udhihirisho wa Mungu au ufahamu wa Mungu au maarifa ya kumjua Mungu ambayo watu wanayapata kupitia njia za kawaida za asili. Haleluya. Ni udhihirisho wa Mungu au maarifa ya Mungu au ile hali ya kumtambua Mungu ambayo watu wanaipata kupitia njia za kawaida za asili. Njia za kawaida za asili maana yake nini? Kwa mfano, kupitia kuchunguza viumbe vya kawaida vya asili. Ukatoka zako ukaenda pale Coco Beach, ukakaa ukaanza kuiangalia bahari. Alafu ndani yako ukasema hivi, nani hiki kitu kimetoka wapi? You understand kwamba kuna superior power fulani isababisha hii kitu itokee. Si ndio? Unaangalia tu bahari. Mimi huwa yani kitu ninachopendaga kukichunguza mimi binafsi ni pumzi. Yaani ninakaaga naanza kuangalia ninavyopumua sasa. Jamani, ila anayebisha kwamba hakuna Mungu naye ni mjeuri. Yaani ukiangalia tu pumzi inavyoingia na kutoka, inavyoingia, lazima uwe mjeuri sana kubisha kwamba hakuna Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Ndio maana ukianza kufikiria namna hii utaelewa yule mtu aliyekuwa anaimba wimbo ile kwenye tena sema Bwana Mungu nashangaa kabisa. Haleluya. Nikitazama jinsi vitu vilivyo, nyota, radi ikipiga inakuambia nini? Haleluya. Ngurumo, vitu vyote viumbavyo kwa uwezo. Mwisho wa siku anasema roho yangu ikuimbie. Kwa nini anasema roho ikuimbie? Because he realized kwamba there is a God. Haleluya. Praise the Lord. Kwa kuna namna ambavyo Mungu amejionesha kupitia vitu vya kawaida kabisa ukivitafakari, kuchunguza viumbe vya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia falsafa kwa mfano, philosophy na kufikiri, reasoning tu. Watu wanaweza wakareason wakagundua hii jambo hili hapana, si ndio? Lakini kitu kingine cha msingi ni kupitia kitu kinaitwa dhamira ya mwanadamu. Kwenye lugha ya Kiingereza wanaita conscience. Haleluya. Ni ufunuo ambao watu wanapata kumtambua Mungu kupitia kitu kinaitwa conscience, ile dhamiri ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri ya mwanadamu ndio shahidi namba moja anayekushuhudia kwamba kuna mambo mema na mabaya. Haleluya. Faida ya ufunuo huo wa kawaida ni kwamba unampa mwanadamu kutambua kwanza there is a superior being aliyefanya vitu vyote. Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho ufunuo wa kawaida unachokupa, ufunuo huo una establish guilt of sin. Unakusaidia kujua kwamba hapa nimezingua. Ndio maana hakuna mwanadamu yoyote akikosea ajui kwamba amekosea. Hakuna mtu. Kasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa juu ya wanadamu wote waipingao kweli kwa uovu. Alafu inasemaje? Kwa sababu mambo ya Mungu yako wazi mbele yao, kwa maana Mungu amewadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ikiwemo uweza wake wa milele na uungu wake, yanafahamika na kujulikana kwa kazi zake, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo hakuna mtu hata kama hajasikia Injili, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda mbele za Mungu akasema Mungu mimi sikukujua. Hayupo. One, anaona viumbe. Mbili, ana conscience. Tatu, ana uwezo wa kufikiri. Vinatosha kumfanya amuone Mungu na akajisikia majuto ndani yake, akatafuta msaada. Praise the Lord. Hakuna mwanadamu ataenda mbele za Mungu atasema sikujui. Hayupo. Zaburi ya 19. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Twende hapo fast. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Kama umefika sema amina.
Zaburi ya 19 1 mpaka 6. Sema amina. Kama umefika sema amina. Kama umefika sema amina. Na dakika 20, kwa hiyo nataka uongeze speed. 19 verse 1 to 6. Can we read together? 1 2 3, twende. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili lina watu wengi. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba tusome wote. 1 2 3, twende. Sema mbingu zinahubiri utukufu. Pigia neno mstari utukufu. Utukufu manake ni attribute, ni sifa za Mungu. Kwa lugha nyingine ukiangalia mbingu hivi, you are able to see sifa za Mungu. Haleluya. Ehe. Anga linatangaza sauti. Msema mbingu zinahubiri na anga linatangaza. Ehe. Mchana husemezana na ehe. Usiku hutolea usiku maarifa. Usiku manake usiku, giza linaweza kumfanya mtu mjinga akapata maarifa. Giza. Ndio maana nasema usiku hutolea usiku maarifa. Yaani giza tu peke yake linaweza kumfanya mtu asiye na akili akajua kwamba kuna Mungu. Giza linakujaje? Si ndio? Ehe. Hakuna lugha wala maneno. Ehe. Sauti yao haisikilikani. Ehe. Sauti yao imeenea wapi? Hakuna mahali kwenye hii dunia utaenda usikutane na hivyo vitu vikakuhubiria kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na maneno yao hata miisho ya dunia. Ndio maana Daudi akawa sawa anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Ningeenda chini chini ya bahari, anasema huko mkono wako ungenifuata. Niende wapi? Alitafakari mambo hayo. Hakuwa na agano jipya wala Yesu hakuwa amekuja. Alitafakari hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema hajamjua Mungu generally. Ninachotaka ukinoti ni hiki. Ufunuo wa kawaida ambao unadhihirika kwenye viumbe una kazi mbili. One, kuestablish kwamba kuna Mungu na kuestablish guilt. Unasababisha hatia ithibitishwe ndani ya mtu, hatia ya dhambi. Ndio kile anachokisema Paulo kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 18, 20, 21 pale ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anathibitisha pale kwamba usijidanganye. Mtu anayenunua sigara anavuta hivi anajua kabisa kwamba hiyo yani sio nzuri, anajua. Halo. Mtu yoyote akienda kwenye msiba hivi kabla hamjahubiri yeye anajua tu naye kwamba kama kuna kufa huko chini huko inawezekana kuna kitu kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wote hata kama mtu ni mlevi anakunywa pombe, akifika mahali penye msiba anakaa kwa adabu. Kwa nini anakaa kwa adabu? Kwa sababu pale ni karibu na Mungu, ni karibu zaidi. Anaweza kafuata yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usingoje msiba ili ukae kwa adabu mbele za Mungu. Elewa tu kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kitu cha pili, ufunuo kundi la pili ni ufunuo maalum. Sasa ufunuo maalum ni udhihirisho wa Mungu ambao Mungu anaufanya kwa wanadamu katika historia kwa nyakati tofauti na vipindi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo ambao Mungu mwenyewe sasa anajidhihirisha kwa wanadamu kwa nyakati mbalimbali katika historia na vipindi mbalimbali kupitia watu fulani fulani Mungu amejidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kati ya ufunuo ule uliopita na huu, ufunuo huu wa pili ambao tunasema ni special. Sifa yake ya kwanza ni ufunuo, kwenye lugha ya Kiingereza tunaita person to person. Kwa lugha nyingine ni ufunuo wa Mungu binafsi kujifunua kwa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Person to person. Haleluya. Hapo sasa ndio unaanza kuona Mungu anaongea na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio unaona Mungu anaongea na Abrahamu. Hapo sasa unaona Mungu anaongea na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na kina Daudi. Mungu anaongea na Israeli kama taifa kupitia sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anaongea kupitia manabii, kina Elia, kina Elisha, kina nani? Vyote hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Person to mtu kwa anasema kwa kupitia vinywa vya manabii. Manabii wanakuja wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Eventually mwisho wa siku Mungu anakuja kujidhihirisha mwenyewe mzima mzima katika mmoja anaitwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufunuo maalum nataka uelewe kwamba kwanza ni ufunuo ambao ni wa Mungu binafsi kwa mtu binafsi, si ndio? Na ni ufunuo ambao ni endelevu. Kutoka mwanzo unapoanza kuona Mungu akijifunua kwa kina Henoko, kina Nuhu, kina nani, ni progressive, unaendelea, ambayo mwisho wake utimilifu wake wote umekuja kutimizwa katika mmoja anaitwa Yesu Kristo. Ndio Biblia inasema kwenye Wakolosai, katika yeye ilipendeza utimilifu wote wa uungu ukae kwa jinsi ya mwili. So Jesus is now the fullness of the revelation of God. Yesu Kristo ndiye utimilifu wa ufunuo wote wa Mungu. Everything we need to know about God is found in Christ Jesus. Kila kitu unachohitaji kujua kuhusu Mungu kinapatikana katika nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. I only have 10 minutes to close this. Waebrania 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, naomba tusome wote kwenye Biblia zetu. Are you there with me? Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Can we go there? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania 1 1 mpaka haya, naomba tusome. Mungu na kiwango cha juu cha udhihirisho wa nguvu za Mungu katika Kristo Yesu ni ufufuo wa wafu. Kwa nini? Kwa sababu mauti ndio ilikuwa hofu kubwa ya wanadamu. Yesu cha kwanza alianza kwa kufufua wafu wengine. Watu wakasema anafufua wengine tu bwana, ngoja tumuone na yeye tumuue. Wakaanza kumtania tania pale, akasema subirini. Walipomtia kwenye kaburi wakasiriba kabisa, wakaweka na askari wa kulinda ili kuthibitisha kwamba hatoki. Alafu siku ya tatu akafanyaje? Akatoka. Haleluya. Kaburi lilishindwa kumshika shujaa, akatoka na nguvu na mamlaka, ameketi enzini, afungua wafungwa, twakuabudu milele. Haleluya. Yaani kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, mimi natoka kwenye umaskini. Mbona umaskini ni kitu kidogo? Kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, mimi naweza kuinuka nikawa mtu mkuu sana. Yaani kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, mimi naweza nikaachwa na, yani hakuna uteka, hakuna laana, hakuna kifungo, hakuna shida ambayo haiwezi kumwachia mtu. Kama Yesu alitoka kaburini, mwanaume akafufuka siku ya tatu, walinzi wakabaki wakitetemeka. A day is coming, tetemeko litasikika, tetemeko litasikika, na hiyo shida iliyokaa muda mrefu kwenye maisha itaachilia, na watu watamuinua Jehova. Piga makofi kwa Bwana wewe. Kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, hakuna ugonjwa wa kurithi unaweza kukaa kwenye maisha yako. Hakuna laana ina nguvu ya kukushikilia. Laana kubwa zaidi ilikuwa ni dhambi. Ikiwa Yesu mwanaume aliweza kushinda dhambi, kama Yesu alishinda akasema ulimwenguni mnayo dhiki nyingi, lakini sasa jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. The greatest revelation is Jesus Christ. Yesu Kristo ndiye hitimisho la ufunuo wote. Kwa lugha nyingine, ufunuo mwingine wowote ambao haukusaidii kumjua Yesu zaidi, Tunapotezeana muda mpendwa. Ndio maana wengine tunasikilizaga tu, unasema huyu naye bwana mwache, naye ana bidii katika ujinga wake, mwache Mungu aendelee kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua haya mambo utabebeshwa vitu vingi sana. Usipojua haya mambo utabebeshwa nywele, utabebeshwa kucha, watakwambia kalete kinyesi cha mtoto, watakwambia vitu vingi. Utaambiwa vitu vingi ndugu yangu, utaambiwa vitu vingi. Lakini Biblia inasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Mwambie Yesu asante kwa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu asante kwa uhuru. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Unajua tofauti kati yetu sisi na watu wengine iko hapo tu. Yaani hapo ndio tofauti ilipoanzia kati ya Musa na Israeli wote. It is very important you understand the ways of God. Ujue njia za Mungu. Mungu amefanyaje fanyaje mpaka tumefika hapa tumeokoka. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake. Wana wa Israeli sema wakaona matendo. Waliokuwa wanakimbiza miujiza wakaabudu ndama. Aliyekuwa amejulishwa njia bado alikuwa mlimani anapiga ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nakataa kuabudu ndama. Wewe kimbiza miujiza tu wa kuabudishe ndama huko. Kuna watu 10 Yesu aliwaponya kwenye Injili ya Luka. Watu 10 walikuwa wakoma, akawaambia mkajioneshe kwa nani? Kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. In chapter 17 of the book of Luke aliwaponya watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Wakimbiza miujiza walipopona wakalaza kona, hawakurudi. Walikuwa 9 waliokuwa wanasubiri Mungu awafanyie muujiza. Walipopona wakala kona. Mmoja akasema haiwezekani, hili tendo sio la kawaida. I have to go back to that man. Lazima nirudi. Akarudi. Akarudi. Alipofika kwa Yesu akasema, hawakuponywa watu 9 hapa. Imekuwaje karudi mmoja? Akamwambia imani yako imefanya nini? Imekuokoa, sio imekuponya. Haleluya. Hakuna mkimbiza muujiza anayeokokaga. Watu wanaookoka ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakimbiza miujiza mwisho wa siku akionyeshwa kitu kingine chochote atakubali tu. Ila mtu wa imani anayeokoka. Yesu alimwambia Martha, sijui Mariamu, kwenye kitabu cha Yohana 11, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Mimi sikukwambia. Mimi sikukwambia. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Watu gani wanaona utukufu wa Mungu? Wanamuona Mungu ni watu walioamini. Leo nimekuambia kitu kuhusu ufunuo. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ukiamini, Yesu, mimi sikukwambia, sikukwambia. Unajua kwa nini Yesu alimwambia haya maneno? Yesu alisema, alikuwa ameshatoka kusema yeye amniaminie mimi ajapokufa atakuwa, mimi ndimi ufufuo. Kulikuwa kuna revelation imeshaachiwa pale, lakini mama bado ana mashaka, akamwambia sikukwambia. Did I not tell you? Did I not tell you? Leo nimekuambia hivi, the greatest revelation of all is Jesus Christ the Son of God. Na ninakwambia kabisa, Yesu ndiye ufunuo mkuu kabisa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye ambaye utimilifu wote wa uungu unakaa kwake. Yesu ndiye udhihirisho mkubwa kabisa wa nguvu za Mungu. Kuanzia kuzaliwa kwake, kazaliwa na bikira. Maisha yake yote ni udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu. Alikuwa na hekima kuliko walimu akiwa na miaka 12. He is not normal. Leo nimekuambia ukidevelop jicho la kuanza kumtazama Kristo kama Waebrania 12:1 inavyosema, tukimtazama Kristo mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Ukidevelop hiyo interest ya kumtazama, na kuambia Biblia Yesu anasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Laiti leo ukiamua kuelekeza moyo wako kumtazama Kristo Yesu, kumwangalia yeye, kumwangalia yeye, kumwangalia yeye jua la haki, kumwangalia yeye mfalme wa wafalme, kumwangalia yeye Bwana wa mabwana, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Mungu atadhihirika. Hayo unayodhani ni mateso hutayaona, hiyo unayodhani ni shida hutaiona. Yeye ni ufufuo na yeye ni uzima. Yeye ni ufufuo na yeye ni uzima. Ana kiwango cha maisha, ana kiwango cha maisha. There is a dimension of life. There is a dimension of glory. Nakwambia maisha ambayo Mungu amekuandalia bado hujaanza kuishi. Kuna kiwango cha maisha ambacho Mungu amekuwekea.
Lakini kinaanza na unaelewa nini, kinaanza na unaamini lini. Na leo nimekuambia Yesu amekwisha dhihirishwa, na Yesu amekwisha kufa, na Yesu amekwisha fufuka. Hakuna kifungo kinachohitaji nywele zako, hakuna kifungo kinachohitaji kucha zako. Unahitaji kuamini tu, unahitaji kuamini tu, unahitaji kuamini tu. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Simama juu kwa miguu yako. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Adhimishe tu Bwana, mwambie asante kwa uhuru Bwana.
Nguvu ya msalaba imewekwa huru kwa sababu ya
nguvu ya msalaba. Nimewekwa huru, nimewekwa huru. Inua mikono yako juu kwa Bwana.